Na mpenzi mtazamaji wa Jumba la Sinema, hili ni Jumba la Sinema ambalo linakujia hapo kiganjani kwako. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kucomment, kulike na kusubscribe kwa sababu utapata update zote zinazohusiana na filamu na utawaona mastaa wote wa Tanzania. Nazungumzia mastaa wa Bongo Movie. Jumba la Sinema bwana linadhaminiwa na Trisha Quality. Hawa ni wauzaji wa viatu original kabisa, mikanda bila kusahau saa, lakini hakikisha unawafata pale Windini Mbeya, mkabala kabisa na TRA. Utapata midundo iliyokwenda shule. Leo hii bwana na yule ambaye anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na amekuwa akifanya poa sana kwenye tasnia hii ya filamu, lakini kama ulikuwa hujui huyu jamaa jinsi karakta yake ilivyo na yeye alivyo ni tofauti kabisa. Mimi huwa nilikuwaga najuaga huyu jamaa ni mkatili sana, huyu jamaa yukoje, lakini leo atatuambia ukalimu wake au maisha ya filamu na ndani ya nje ya maisha ya filamu na haya alionayo, yapi yana changamoto zaidi, maisha ya filamu au maisha halisia? Acha tubonge naye, tutapiga naye story kama dakika 20 tu na maswali yangu 15 atakuwa ameyajibu. Karibu sana, endelea kucomment, endelea kulike. Mimi naitwa Kindingo Master. Mambo vipi mzee?
Kama kawa, fresh kabisa.
Kama kawaida. Kwema.
Kwema, namshukuru Mungu.
Watu wanataka waone ile icon yako, mtu ajue kabisa hapa tunayezungumza naye, wakati jina lako linaandikwa hapo chini, maana haina haja ya kujitambulisha, walivyokuona wanajua. Karibu sana.
Asante, asante, asante sana. Umenye Mwamposa, unejo Mwamposa, ugwe ngumi jangu mbibi vijo jikugoga bandu.
Umenye Mwamposa.
Asante sana. Huyu ndio Mwamposa ambaye ukitazama filamu ya Bunji iliyotazamwa sana nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, lazima huwezi kumwacha kumzungumzia Mwamposa. Amefanya vitu vingi. Mimi nitaanza na maswali yake. Nataka kujua Mwamposa game lake la sanaa ameanza lini na mpaka hapa alipofika saizi, na ni mkazi wa wapi, yani ametokea wapi, asili yake zaidi. Tunajua tu anasema umenye Mwamposa. Je, ni lugha yake? Brother, karibu sana. Wewe ni athiri yako, game lako ulianza wapi na mpaka saizi tunamuita Mwamposa kutokana na jina lako linavyofahamika Tanzania? Tuseme umekuja kubadilisha tasnia ya filamu hususan kwenye karakta yako ya majambazi. Tulikuwa tumezoea kuona majambazi tofauti tofauti, lakini saizi wewe umekuja na karakta tofauti tofauti. Game ulianzia wapi?
Kwanza mimi ni mzaliwa wa Mbeya au mzao wa Mbeya, na game nimeanzia kwenye mkoa wangu wa Mbeya. Kwa mimi ni Mbeya boy, kwa hiyo nimeanzia Mbeya, lakini kwa muda ni muda mrefu sana. Kwa hiyo mpaka sasa zaidi takribani kama miaka 20 hivi na mimi niko kwenye game napambana, na hususan nilikuwa napambana ile kimkoa mkoa, unajua nyumbani nyumbani ile, lakini official mpaka nimeenda Dar es Salaam nimeanza kupambana ni kama miaka 5 hivi 4. Yeah.
Ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo kama muigizaji kutoka Mbeya, mbali na mji, ukaenda miji mikubwa kupambana jina na mpaka umelipata jina saizi tunajua wewe ni Mwamposa?
Mi changamoto nimepitia nyingi sana mpaka nimefika hapa. Changamoto yangu ya kwanza nilikuwa sinaga sehemu ya kulala nilivyoenda Dar es Salaam kwanza kupambana. Nilikuwa nalala chini ya daraja, daraja la Ubungo. Nimelala kama miezi 6. Nikiwa najitafuta hapo, sina hata jina, sijapata hata kazi. Lakini changamoto nyingine ambayo nishaipata kazi moja nilikuwa na shuti, nikapata ukipofu. Yaani wakati na shoot wameweka tu action pale, tumeshajipanga kila kitu, kamera, taa, kila kitu viko tayari. Nikajikuta sioni.
Yaani huoni macho?
Ya, sioni macho, yani sioni mbele, sioni kila kitu. Kwa hiyo baada ya nusu saa hivi, ya kuna mama mmoja alinisaidia ambao tulikuwa nao location. Yeye alikuwa anachezesha sikio hivi, sikio langu huko ananiombea. Kwa hiyo ulitoka upepo mkubwa sana ndani ya sikio kama nusu saa hivi. Kwa hiyo nawaheshimu sana wale watu ambao hawaoni, kwa sababu nishaipitia hicho kitu kama nusu saa hivi.
Umezungumzia kwenye kupofoka macho kwamba tayari kwenye tasnia yenu ya filamu lazima uwe umeikazika kabisa, yani lazima uloge sana.
Sasa hapo maisha ni kuchagua. Ukitaka kuroga, roga sana, lakini ukimtaka kumwamini Mungu, mwamini Mungu sana. Kwa hiyo mimi niliishi kwenye engo ya kumwamini Mungu, na ndio maana Mungu amenitetea mpaka nimefika hapa leo.
Mwamposa, ni filamu ipi ambayo imekutambulisha au tamthilia ambayo imekutambulisha mpaka saa hizi tunamwita Mwamposa mpaka sasa? Ni filamu ipi wewe ambayo unasema hii filamu ndo ambayo imenitambulisha au hii tamthilia ndo ambayo imenitambulisha zaidi?
Kwa upande wangu nisiwe muongo, kila kazi niliweza kuifanya au kila kazi ambayo nimeshiriki imeweza kunitambulisha kwa hatua moja mpaka hatua nyingine. Yaani kila kazi iliniweka sehemu fulani, ikaja hii ikaniweka sehemu fulani. Kwa hiyo nilikuwa nakuwa kwa kupitia kila kazi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, iliyoanza kunitambulisha ilikuwepo ni Bunji, ilikuwepo ni Hatia ambayo ilikuwa ya Jimmy Mafufu. Ya hiyo ndio ilikuwa ya kwanza mimi kunitambulisha. Japo series ya kwanza kuifanya ilikuwa Danga, lakini ile kunitambulisha ikawa Hatia. Na nilivyofanya Hatia nikaendelea kufanya kazi zingine, lakini mwisho wa siku kuna Nuru na yenyewe ikanitambulisha kwa ukubwa, na Bunji ikafuata ikanitambulisha kwa ukubwa zaidi. Ya ndo huko kwenye Bunji ndo namkuta Umenye Mwamposa.
Mwamposa, unaweza kuelezea mchango sasa wa mkoa wa Mbeya kwenye sanaa ya uigizaji hapa Tanzania?
Mchango wa mkoa wa Mbeya kwenye sanaa, cha kwanza ni watu ambao wana love, yani wakikukubali wamekukubali, yani wako tayari kukupigania na kukusupport. Lakini mchango wa pili kuwa sanaa ya Mbeya mimi naiona inakuwa tofauti na miaka ya nyuma. Leo ukiangalia da watu wanaofanya sanaa kutoka mkoa wa Mbeya ni wengi sana.
Ni mchango gani sasa ambao unakuwa unawaambia waigizaji wachanga? Ni mchango tuseme ni jambo gani umekuwa ukiwaambia wasanii wachanga wanaotaka kuingia kwenye tasnia hii ya uigizaji na kutaka kufika mafanikio kama yako?
Cha kwanza waamini katika ndoto zao. Wawe na vitu vitatu. Cha kwanza wawe wana bidii, cha pili wawe wana nidhamu, na cha tatu wawe wanamtanguliza Mungu katika ndoto zao. Ukiwa na hivyo vitu vitatu, Mungu hawezi akakuacha, bidii yako haiwezi kukuacha, na ukiwa na nidhamu haiwezi kukuacha, kwa sababu hizo ndo ngazi za wewe kufikia malengo yako katika ndoto yako, haijalishi ni ndoto ya namna gani.
Mwamposa, ni nani aliyekupa msukumo wewe wa kuingia ndani ya tasnia hii ya filamu?
Mimi mtu aliyenipa msukumo na namtazama mpaka kesho na akanifanya mpaka niwepo hapa na ni kioo changu, kwanza ni mimi mwenyewe, lakini kwa kutazama mbele mimi nampenda sana Tom Cruise, ndo role model wangu. Anaitwa Tom Cruise ambaye ni msanii wa nje. Kama umeiona movie Mission Impossible, ya basi yule mwamba ndo nayemkubali.
Yes. Kwa hiyo yule ndo role model wa Mwamposa.
Ya, yule ndo role model, lakini role model wangu wa pili ni Shah Rukh Khan. Bila Tom Cruise namba 1.
Mwamposa, wewe kama mwigizaji unaionaje hali ya usawa wa kijinsia katika tasnia hii ya filamu ya Tanzania? Kuna mabadiliko yoyote chanya?
Mabadiliko yapo kwa sababu naona kama watoto wa kike pia saizi wanajituma sana, yani wanapewa nafasi, umeona, katika sanaa, umeona, tofauti na mwanzo, lakini saizi wanapewa watu nafasi kwenye kipaji chao. Yeah.
Ni kampuni gani ambayo unatamani kufanya nayo kazi na bado hujafanya nayo kazi?
Mimi kampuni zote natamani kufanya nao kazi, yaani kampuni yoyote ile ambayo inatambua mchango wangu na inathamini kipaji changu, mimi niko tayari kufanya nao kazi, mtu yoyote. Na mpaka saizi nishafanya kazi na makampuni kibao. Yeah.
Unapokutana na mashabiki, huwa wanakuuliza nini zaidi kupitiana na kazi yako ya uigizaji?
Mimi cha kwanza ananiuliza unawezaje kubadilika, kwa sababu wakiniona mimi naitwa Modo. Kwa hiyo wakimuona Modo, wanavyomtofautisha Modo na Mwamposa au Modo na Adrian, yani Modo na ile karakta niliyopewa kwenye kazi yoyote. Kwa hiyo wakiniona Modo wanamuona Modo, wakimuona Mwamposa wanamuona Mwamposa. Yani mimi ni mtu ambaye na jinsi nilivyo na ninachokicheza ni vitu viwili tofauti. Yeah, yani navaa uhusika Zaidi ya vile nilivyo. Yaani siishi maisha yangu, naishi maisha ya yule mtu waliyemwandika ili niweze kumcheza ndani ya script.
Ni nafasi ipi sasa kwenye character? Ni character ipi? Yani ni sini ipi ambayo umewahi kupewa mpaka ukasema da, hii sini ni changamoto? Na ni kwa nini uliiona ni changamoto?
Mimi kama msanii nafanya kila kitu, lakini tukija kwenye swala la changamoto, haikuwa changamoto kwangu, lakini kidogo niliguna kwa nicheze hii character kwenye series ya Nuru. Nilicheza kama kuna baadhi ya sini nilikuwa nacheza kama mchawi na loga. Sasa nikijiangalia da, sijaipita huko kuna masuala ya kuloga, sijui waganga wako vipi, alafu mimi kucheza kwenye maudhui yale kidogo ilinishtua, lakini nashukuru Mungu niliipiga vizuri na nilifanya vizuri sana sana kwa asilimia zote.
Ni fursa gani unazoziona kwa wasanii kutoka mikoa mbalimbali kama Mbeya ili kufanikiwa kitaifa au kimataifa?
Fursa nazoziona ni kuwa saizi watu wa Mbeya wanaaminiwa sana. Umeona? Yaani saizi kwa sababu watu wa Mbeya kuna watu wametangulia wameifanya Mbeya ionekane kwenye ramani kubwa kutokana na sanaa ambayo tunaonesha. Ni sisi tunafanya sanaa kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo kiasi kwamba hata makampuni au baadhi ya watu sasa saizi wanaamini. Yaani wakiona tu umetokea Mbeya, wanajua huyu mwamba.
Huyu anajua.
Huyu anajua. Kwa hiyo tumejitengenezea category hiyo ya watu wanaojua.
Uigizaji umeathirije maisha yako ya kila siku hasa kwa upande wa familia? Yaani wewe uigizaji umeathiri vipi maisha yako kwa upande wa familia?
Mimi uigizaji hujaathiri chochote kiukweli, nisiwe muongo. Zaidi tu umeongeza kitu kwangu. Ya umeniongezea familia, nimekuwa nafahamiana na watu wengi, lakini pia umenipa heshima. Naheshimiwa tofauti na zamani, umeona? Ya, kwa hiyo sijaona changamoto au athara ya mimi kuwa mwigizaji.
Kando na uigizaji kuna mishe zingine unapiga. Tuwekee brand ili wadau wajue hii ni brand ya Mwamposa.
Mimi mbali na sanaa nafanya biashara. Biashara tu kawaida, sio mjasiriamali. Kwa hiyo soon kuna vitu nitakuja kuintroduce biashara gani na vitu gani, lakini najishughulisha na biashara.
Ni ushauri gani ungetoa sasa kwa serikali, wadau ambao wanasimamia tasnia ya filamu ili kukuza tasnia ya filamu kimataifa na kitaifa?
Mimi nachoomba serikali kitu kikubwa kuwa watu support wasanii, lakini mbali na kutusapoti sisi wasanii, lengo langu kubwa au point yangu kubwa, natamani kuna vibali wanatubania sana. Umeona, labda leo kuna namna ukitaka ukashutie gerezani ni changamoto. Bora hata da, lakini ukiwa mikoani huko hata kushutia tu defender ni shida, umeona? Kituo cha polisi tu unapata changamoto. Kuna baadhi ya vitu natamani sana waturuhusu sisi kama wasanii tuweze kuvaa uhalisia. Umeona kama wenzetu Kenya, yani Kenya wenzetu wanashuti mpaka na kifaru. Yani wanajivunia nchi yao, serikali inawasupport sana. Kwa hiyo natamani serikali pia itusupport sana, hususani kwenye vitu ambavyo yani sisi unajua sometimes natamani kwa bwana da nitumie hata pingu. Sometimes unakuta tu pingu wanakukataza, au kezea bastola za kutengeneza zile wanakukataza. Yani kuna vitu vingi sana. Ukivaa nguo za kipolisi za nini ni shida, lakini kuna nchi za wenzetu hata nguo za kijeshi watu wanavaa wanajiachia, ili mradi tu watu wamepitisha na wamepewa kibali.
Lakini nilizungumza nadhani ni interview ya katibu wa bodi ya filamu Tanzania Dr. Kihago Kilonzo, alisema kwamba kuna vazi ambalo limeandaliwa, ni kitambaa na rangi ambayo mmeandaliwa nyewe waigizaji ili muwe mnalitumia kama vazi la polisi. Je, lile vazi ni rafiki kwenu au linatambulisha uhalisia wa jeshi letu la polisi Tanzania?
Sitaki kuongelea sana upande huo, lakini mimi bado sijaliona hilo vazi. Labda bado hawajafanyia uzinduzi au bado hawajatutambulisha, lakini kwa saizi mimi najua tunatumia mavazi haya haya ambayo tunayafahamu wote.
Mwamposa, game hujaanza leo, japo saizi ndo tunasema umaarufu unakuja. Umaarufu wako wa saizi unapata changamoto zipi ukiwa mtaani kukutana na jamii?
Mimi hususani mtaani wananijua mimi ni mtu ambaye napenda kuishi na jamii, kujichanganya. Yani nikiwepo mtaani kwangu huwa umaarufu wangu na uweka pembeni. Japo ni ile tu unakuta kuna watu wanakuwa proud na wewe, umeona? Yani kutaka picha nini, sema kuna ile ukajisahau kidogo, mtu hujamsalimia anaona kama mwamba unavimba au ndio hivyo unajisikia. Labda changamoto hizo, sababu binadamu sio tumetofautiana uelewa, lakini sioni changamoto kubwa ya kunifanya mimi mpaka inipe stress.
Mpaka hapo ulipofika na mafanikio uliyoyapata, vijana wengi wanaamini katika Freemason, wanaamini katika imani zingine tofauti tofauti. Unawaambiaje sasa hawa vijana ambao wako kwenye hiyo imani na wanakuja kwenye game hili kwa kasi?
Tumetofautiana, ndio maana kuna mtu anaitwa Juma, kuna mwingine anaitwa Salehe, mwingine Moze. Lakini kwa ushauri tu mimi naamini waamini kwenye kipaji chao, kwa sababu kipaji hakiwezi kikakusaliti. Yaani kitu kama cha kwako hakiwezi kikakusaliti, lakini ukiingiza imani kwa vitu vingine lazima kuna siku vitakuumiza. Zaidi ya mimi kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini kipaji changu, sioni kama kuna kitu kingine zaidi ya hapo ya mimi kukiamini. Kwa hiyo waamini kipaji chao, yaani aamini katika uwezo wake. Unaweza ukatumia wa Freemason ambao wao wanaamini alafu uwezo haupo. Uwezo ndo unamtambulisha mtu, sio uchawi.
Uwezo ndo unamtambulisha mtu, sio uchawi. Hayo ni maneno yake Mwamposa ambaye unaiona kazi yake nyuma ya TV yako na karakta nyingi ambazo amefanya katika tamthilia ya Bunji. Umekula shavu kubwa sana kwenye tamthilia ya Bunji na umekuwa maarufu sana. Unaweza ukatuibia siri kwamba ni kiasi gani ambacho umepiga katika tamthilia ya Bunji?
Kiasi kwa upande wa hela.
Kiasi kwa upande wa hela.
Mimi sioni kama hela ina maana sana kwangu, japo hela ni ya muhimu. Nimepata hela nzuri tu, ila kikubwa sana mimi nilichojivunia kupitia Bunji ni kupata nafasi. Yaani siku zote ukiwa na kipaji hangaikia nafasi kwanza, masuala ya hela na vitu vingine vitakuja tu, kwa sababu unaweza usipate nafasi afu ukapata hela, nafasi yako haitaweza kuonekana. Kuna wachezaji wako timu kubwa, labda Simba, labda Yanga au Manchester, wanalipwa hela nyingi sana, lakini hawachezi kwenye mechi, yaani wako sabu muda wote au wako bench. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naamini sana kwenye nafasi, sio kwenye hela.
Mwamposa, wewe ni mwigizaji na mheshimiwa ametoa mikopo Daktari Samia Suluhu Hassan. Je, hii mikopo wewe imekufikia au tayari umeanza kunufaika nayo?
Kwa upande wangu mimi kiukweli haijanifikia kwa sababu bado sijafata process kwa ajili ya kuweza kupata mkopo, lakini nikiuhitaji nitafuata utaratibu. Na ni jambo zuri, mimi mwenyewe nashukuru kwa sababu linatufanya wasanii kutuinua na kutufanya wasanii tusiishi kimaskini. Kwa hilo namshukuru pia sana rais pia.
Tumezoea kumuona Mwamposa kwenye project tofauti tofauti na mastaa tofauti tofauti. Mwamposa ana production au tutegemee kazi ambayo yeye Mwamposa mwenyewe ataandaa yeye kama Mwamposa?
Sasa hicho kitu ni exclusive. Hiyo iko kwenye mabano, kwa hiyo nikielezea kwa watu wajiandae. Kwa mikakati yangu ikiwa sawa basi nitakuja na jambo langu.
Project mliofanya na Irene Uwoya ni project ambayo ilikutambulisha zaidi, nadhani ni nje kuliko project labda zingine ambazo umezifanya. Tumeona magazeti gazeti huko Kenya, wapi. Tutegemee kumuona sasa Mwamposa kuvuka mipaka ya Tanzania?
Kila binadamu na kila mtu ambaye yuko kwenye ndoto anakuwa na ndoto za kutoka nje, kuvuka mipaka. Kwa hiyo mimi nategemea hilo, lakini tumombe Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayepanga.
Lakini ikitokea hivyo nitashukuru sana, kwa sababu pia nahitaji kukuza kipaji changu na kupata challenge nyingine.
Nimezungumza na muigizaji maarufu ambaye anafanya vizuri katika tamthilia ya Bunji, Nuru ya Kawetele iliyofanyika jijini Mbeya na wilaya zake kwa ujumla. Amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na tasnia ya filamu, lakini amezungumza changamoto ambazo amekutana nazo yeye kama muigizaji. Mtazamaji wa Jumba la Sinema, kazi yangu mimi kukusogezea watu kama hawa na kujua maisha yao nje ya filamu na ndani ya filamu. Ametuambia kwamba ni exclusive kwamba filamu yake na yeye soon ataanza kuproduce, na ametuelekeza wapi ametoka na saizi anawezaje kukabiliana kati ya umaarufu pamoja na maisha yake ya kawaida. Mwamposa, mimi nikushukuru sana brother.
Yes. Nashukuru sana.
Nitashukuru sana kama nikikuhitaji kwa mara nyingine tukapiga story kama hivi.
Haina noma.
Au sio?
Sana.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Jumba la Sinema, usisahau kucomment, kulike na kusubscribe.